Karibu sana sana katika sehemu ya 36 ya simulizi Mapungufu ya Maisha Yangu. Mtunzi wa simulizi hii ni Hans Maslain na msimuliaji wako ni mimi Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0677 062 012. Lakini unaweza kuipata simulizi hii na zote zinazoendelea na Simulizi Mix Entertainment ndani ya application ya Simulizi Mix inayopatikana Play Store. Lakini pia unaweza ukazipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Katika sehemu ya 35 tuliishia pale ambapo Rose anapokea ujumbe uliomwambia kwamba hawezi kufika katika Paradise Hotel Mikumi saa 5 asubuhi. Anahitaji kuelezwa kuhusu mtu aliyemuua baba yake. Akasema, please usimuoneshe mtu ujumbe huu na nakuomba ufike peke yako. Rose alishtuka mara baada ya kusoma ujumbe ule, hakuyaamini macho yake na alipojaribu kurudia na kurudia, lakini ujumbe ulibaki kusomeka vile vile. Nani huyo? Akabaki akijiuliza maswali ambayo hayakuweza kumpa majibu. Tunaendelea. Rose alibaki ameganda kama sanamu asiyeamini macho yake kwa kile alichokisoma. Shauku ya kutaka kumjua aliyemuua mzazi wake na sababu ya kufanya hivyo ikamwingia. Mwanzoni hofu ilimpanda kupitia habari ile, lakini kadri alivyozidi kukumbuka mapenzi aliyokuwa akiyapata kwa baba yake ndivyo shauku ya kumjua muuaji ilivyozidi kumwingia. Akajipa moyo wa ujasiri. Akapaza sauti kumuita dada wa kazi. Bila kuchelewa dada huyo akafika. Abe dada, akaitika akiwa amesimama mbele yake kwa heshima sana. Naomba niandalie ile gauni yangu ya orange, nahitaji kutoka, alafu mwambie Mark aandae gari. Sawa dada. Binti huyo akaondoka baada ya kupewa maagizo. Rose akanyanyua pale sebuleni na kuingia bafuni kujisafisha mwili wake. Mida ya saa 5 za asubuhi gari aina ya Prado ilipaki nje ya Paradise Hotel. Muda mchache baadaye mlango wa gari hiyo upande wa kushoto ukafunguliwa. Rose akateremka akiwa amevalia gauni la orange iliyopana kwa kumfaa mama mjamzito. Chini alivaa viatu vya wazi huku kichwani nywele akiwa kazilazia kwa nyuma bila kuzibana. Akazianza kuzipiga hatua kuingia ndani ya hoteli hiyo huku nyuma gari aliyoshuka nayo ikitafuta parking kwa ajili ya kuliegesha. Kila alivyokuwa akipiga hatua kuzama ndani, alikuwa akijaribu kuzipiga namba zile zilizomtumia message lakini hazikuwa zikipatikana. Hakutaka kufikiria kuwa mtu huyo alikuwa ni kweli hapatikani. Alijipa moyo labda inawezekana kuwa ni tatizo la mtandao tu. Akatafuta siti ya utulivu ndani ya hoteli hiyo kisha akaketi. Bado aliendelea kuitafuta namba ile. Cha kushangaza bado namba ile haikuwa ikipatikana. Ha? Ndio nini sasa hii? Alizungumza huku akionyesha kukereka na jambo lile. Akiwa tayari kwa kufanya uamuzi wa kuondoka eneo hilo, ndipo alipoguswa katika bega lake upande wa kushoto kwa nyuma. Alipogeuka alikutana na tabasamu kutoka kwa binti ambaye sura yake ilikuwa ni ngeni katika mboni za macho yake. Binti huyo akaketi kwenye kiti cha mbele ya Rose na kufanya waangaliane uso kwa uso. Mara simu ya Rose ikaanza kuita. Akapokea. Ushafika eh? Ninakuja mdogo wangu. Nimechoka mara moja. Ilikuwa ni maneno ya Rose baada ya kuipokea simu hiyo ambayo mpigaji alikuwa ni Jovita. Akakata baada ya kuelewana. Akamtazama binti yule aliyepo mbele yake. Habari dada. Binti akazungumza akimtazama Rose. Salama, Rose akajibu kiufupi. Nadhani hunifahamu, lakini kunifahamu sio muhimu sana kuliko ile ninayohitaji kueleza. Mimi ndiye niliyekutumia message na nafikiri ushapiga namba hizo zaidi ya mara moja na kuambiwa kuwa haipatikani. Ni ukweli mtupu, si mtandao, bali namba hiyo nilichukua kwa ajili ya kutaarifu tu kisha nikaivunjilia mbali. Na nilifika hapa mapema ila nikawa naangalia usalama wangu. Nilivyoona upo peke yako ndo nimefika. Binti huyo alizungumza maneno marefu akimpa nafasi Rose kumsikiliza. Na leo nitakalokuambia litakushtua, lakini huna budi kulipokea. Rose alibaki kimya huku mapigo ya moyo yakimdunda kwa kasi kwa shauku ya kutaka kufahamu lile aliloambiwa kwenye ujumbe mfupi wa maneno.
Kwa miaka 7 nimefanya kazi katika familia yake na Mudi ambaye ni hayati sasa, na ishapita miaka 10 tangu azikwe. Alizungumza binti huyo huku akikunja vizuri kitambaa alichokishikilia mkononi na kuanza kufuta machozi. Rose alihuzunika baada ya taarifa ile, kwani alishaanza kusahau kuhusu Mudi. Sasa kusikia kuhusu Mudi kulikuwa ni kama kumtonesha donda lililoanza kuweka kovu katika moyo wake. Sikuwa na nia ya kueleza haya, ila ili mradi unielewe ni lazima uelewe haya. Binti huyo akaongea tena. Rose akabaki kimya kumsikiliza, akiwa na lengo lake ni kumjua tu muuaji wa mzazi wake. Siku ya ndoa yako ilikuwa ni siku ngumu sana katika familia hiyo nilikuwa nikiifanyia kazi. Rose alishtuka baada ya kauli hiyo, akayatoa macho kumwangalia binti yule ambaye ni mgeni kwenye macho yake, hasa baada ya kusikia neno ndoa yako. Kwa nini? Akauliza huku mshangao mkubwa ukijika katika uso wake. Nitakueleza, binti akaongea huku akionyesha kutokuwa na wasiwasi hata chembe. Rose akabaki kwa makini akimsikiliza. Ilikuwa ni siku ngumu, kwani siku hiyo Mudi alijiua baada ya kupata taarifa kuwa wewe umeolewa. Hata mama yake pia alifariki kwa mshtuko baada ya kumuona mwanae akiwa amejiua tena kwa kumeza nyembe kinywani mwake. Rose alishtuka baada ya taarifa zile. Binti akaendelea. Baada ya kupelekwa hospitali na kuthibitishwa haya yote, ndipo kakake Mudi akarejea akiwa na ghadhabu. Lakini nikurudishe kwanza nyuma. Kipindi wanaondoka kuelekea hospitali, nyumbani nikiwa nimebaki peke yangu, takriban robo saa ilipita ndipo akaja Jovita. Jovita? Jovita huyu mdogo wangu? Rose akauliza kwa mshangao baada ya kusikia jina la mdogo wake kuhusishwa kwenye hadithi hiyo. Ndiyo. Ndiyo, kwani siku ya harusi yako alikuwepo? Rose akaanza kutafakari baada ya swali hilo, lakini hakuweza kukumbuka lolote kutokana na siku hiyo kuwa busy na ndoa. Akabaki akimwangalia mwongeaji kuweza kumaliziwa hadithi hiyo. Jovita alifika kwa lengo la kukaa na Mudi. Alisema hajisikii kuhudhuria ndoa yako, akidai roho inamuuma. Sikumueleza kuwa Mudi amepatwa na yale aliyompata. Basi tuliendelea kukaa pale hadi aliporudi kaka yake na Mudi na kutupa taarifa hizo mbaya za vifo vya Mudi na mama yake. Rose akaendelea kumtazama kwa makini binti yule aliyekuwa akimpa taarifa zile zenye utata ndani yake. Arudi akiwa na hasira huku jina lako likiwa limetawala mdomoni mwake. Alipoeleza kuhusu uhusiano wa vifo vya ndugu zake na jina lako, ndipo Jovita alipompa ushauri wa kukuua. Ulikuwa ni ushauri mgumu, lakini kupitia Jovita alikubali, na ndipo alipomleta hadi kanisani na kusababisha mauaji ya baba yako baada ya kukosa wewe kwenye shabaha. Rose alishtuka mno baada ya taarifa zile, na hapo ndipo mapigo ya moyo yakaanza kumwenda mbio isiyo ya kawaida. Binti akaendelea. Kwa muda mrefu nimekuwa nikiteswa na siri hii. Nilijaribu muda mrefu kutafuta ili nikueleze, lakini nilihofia maisha yangu kutokana na vitisho nilivyokuwa nikivipata kutoka kwa kakake Mudi na ndugu yako Jovita ambaye mara kwa mara alikuwa akija nyumbani kunipa vitisho hivyo. Na kuhusu namba zako nilizichukua muda mrefu sana kutoka kwenye simu ya Jovita bila yeye mwenyewe kujua. Niliwekwa chini ya uangalizi, sikuruhusiwa kutoka nje ya nyumba ile. Niliishi miaka mingi nikiwa katika hali ile hadi pale nilipotoroka na kwenda mbali na mji huu. Leo nimeamua nitoe siri hii inayotafuna moyo wangu. Yalikuwa ni maneno mazito kuwahi kuingia katika masikio ya Rose. Siku zote alikuwa akimwamini mdogo wake na kumpenda. Iweje taarifa zile anazozisikia ziwe ni za kweli? Alihisi ni njama tu ya kuweza kutenganisha undugu wao. Itaendelea. Naam, huo ni mwisho wa sehemu ya 36. Je, Rose atachukuliaje taarifa hizo za kuwa mdogo wake ndo anahusika na mauaji ya baba yake mara baada ya kukoswa yeye na risasi zile? Mimi na wewe tukutane katika sehemu ya 37 kuweza kujua nini kiliendelea, ikiwa ni utunzi mzuri wa Bwana Hans Maslain. Mimi Director Owen nikiwa msimuliaji wako, Simulizi Mix Entertainment wakiwa ni waandaaji. Asante, mimi na wewe tena katika sehemu ya 37.